Nakumbuka kuna interview moja ambayo ulizungumza kwamba haumfahamu mwanamuziki anaitwa Harmonize. Nadhani wengi walikukosoa kwamba DULLVANY akili zimeruka.
Kuna watu wenyewe wengine mimi hawanifahamu. Kwa hiyo usishangae mimi nikisema simfahamu mtu, kwa sababu kuna watu wengine mimi hawanifahamu. So kila mtu unayemjua wewe, mimi naweza nikamjua.
Nadhani labda Zuchu kama kweli anataka kuondoka pale huko anakoenda, anaweza kawa na amani kama aliyokuwa nayo pale kwa Diamond Platnumz.
No comment.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Kwenye PTV Tanzania leo tupige story hapa na DULLVANY, ni comedian, nadhani wengi mnamfahamu. Sasa leo kuna vitu vingi ambavyo atazungumza ndani ya PTV Tanzania. E bwana Dullva, kama kawaida, shwari, harakati zinasema.
No. Kama kawa shwari sana. Alhamdulillah, Mungu anasaidia. Yeah.
Comedian pekee kutoka Tanzania ambaye umejipata saizi, life is good, au sio?
Mungu anasaidia. Unajua unapokifanya kitu alafu kinakupa manufaa, hatuna haja ya kusema kwamba hakijatupa manufaa. Yaani lazima tuoneshe, na tukionesha ndio vile Mungu anaona kweli mja wangu nimembariki na kashukuru. Huwezi ukawa na kitu afu ukawa unakificha, yani sasa ndo nini? Hata kwenye hiyo kazi yako, mfano wewe umefanikiwa kupitia hii kazi yako. Kwa hiyo ukijificha, maana yake unashindwa kuwafanya watu wengine ambao wanataka kufanya hicho kitu kuamini kwamba kile kitu kinaweza kunifikisha pale. Kwa hiyo Unaweka sio mapato exactly, lakini unaweka wazi vitu ambavyo umevipata kupitia hicho unachokifanya.
Lazima uweke wazi kabisa mapato.
So kwa ubaya.
Lakini wengi wanalaumu kwamba kuweka wazi mafanikio ni majigambo ambayo hayana manufaa wala hayasaidii chochote.
Sasa hapo sijajua, unajua kila mtu ndo kama hivyo ana maono yake. Kwa hiyo mimi naweza nikaona hivyo, lakini mwingine akaona hivi, mwingine akaona sio vibaya mtu kuona chochote vyovyote. Yeah.
Una mpango wa kuja na staili mpya mbali na kuvaa dera mwaka huu?
Ngoja tuone, kwa sababu mwaka ndo umeanza. I mean ndo upo hapo. Kwa hiyo ngoja tuone.
Kwa hiyo unaweza ukaja kitofauti kidogo. Kule kwenye timu kule watu wakuone wa tofauti kidogo.
Kwa nini nije kitofauti? Mbona wewe huji kitofauti? Yani sasa hivi usiwe presenter ukakaa nyuma ya kamera au labda ukatafuta kazi nyingine. Unajua kila mtu ana kitu ambacho kimemtambulisha na hatuwezi kukimbia hilo. We kama mtu unakuwa upendi, acha kuwatazama, fuata shughuli zako nyingine.
Mimi siwezi kumwangalia DULLVANY. DULLVANY ni mwanaume, amevaa dela, hapa ameweka na maziwa yamesimama. Hapo kidogo hapo watu wanakuwa na ukakasi. Mimi siwezi kumwangalia mtu wa aina hiyo mimi.
Wakatafute wale ambao wanaangalika. Wapo wengi. Mbona kuna watu wanafanya vizuri, wapo, wakawatafute vijana hao. Wa nini waangalie ambao hawavai dera, waweke maziwa yamesimama, that's it.
Kwa nadhani ukibadilika ukaja kitofauti, mashabiki wataongezeka ama watapungua?
Bro, mimi na mashabiki, yani nina mashabiki alafu sio mashabiki tu, mimi nina impact kwenye jamii. Ndio maana unakuta hata nikitoka hapa baadaye nina uzinduzi wa duka kubwa tu la Kituruki liko pale Mwenge Tower. Kwa hiyo pia nimefanya press pale, nadhani kibahatika pia wewe uje pale uone. So I got endorsement kutokana na nini? Kutokana na hichi ninachokifanya. Kwa hiyo huwezi ukaniambia sijui mashabiki wataongezeka au kupungua wakati mimi yani me am natural. Yeah.
Ile ndinga ambayo ulitapeliwa vipi? Imeshafikia?
Sikutapeliwa ndinga, nilitapeliwa hela ambao nilibidi niagize gari.
Sasa hivi imefikia wapi?
No, nimemwacha jamaa kwa sababu nilimkabidhi pesa kishikaji. Tukutana pale Mlimani, nilikuwa namjua kwa sababu gari zangu nyingi alikuwa ananiagizia yeye. Kwa hiyo nilikuwa nafahamiana naye. Kwa hiyo nilichokifanya mimi nilimkabidhi pesa, nikamwambia nenda kalipie benki. Siku ile pale Mlimani benki zikawa zilifungwa. Kwa hiyo zilipokuwa zimefungwa nikamwambia, nikamkabidhi cash kwenye begi, afu nikamwambia kesho utaenda kulipia utanitumia receipt. Kwa hiyo ndo ikaishiaga hivyo. Kwa hiyo nilimkabidhi hivyo kishikaji, na mimi yakaja kutokea ya kutokea. Jamaa sikuwahi kuonana naye tena mpaka leo. Kwa hiyo sina pa kumtafuta, kwa hiyo nimeachana naye, nafanya maisha mengine.
Sawa, sasa hivi kuna vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea, mvutano kati ya Harmonize, Diamond, wanavutana hivi na hivi. Unavyokuwa unaona Harmonize na Diamond wanajibizana, wanavutana, vuta ni kuvute, inaleta picha gani wewe ukiwa karibu na mtu wa Diamond Platnumz?
Yes, yani hapo sijui niseme nini, lakini Kikubwa unajua hakuna anayefanya mabaya peke yake. Hata mtu ambaye alikufanyia ubaya basi kuna mazuri mengi amekufanyia. Kwa hiyo binadamu sometimes tujifunze kuheshimu pale tulipotoka, pale palipofanya leo hii labda watu wanakushabikia, watu wanakupapatikia, unapata watu, unapata labda endorsement, unapata kila kitu. Yani tujifunze kule tulipotoka, hata kama kulikuwa unalala kwenye miba, lakini ndo palipokufanya leo unalala kwenye gorofa na kitanda kizuri.
Kwani Harmonize haheshimu alikotoka?
Sijamtaja mtu jina, nimezungumzia in general. Kwa binadamu tujifunze hicho kitu. Unajua hivyo tukifanya hivyo sana tunakuwa tunaogopesha watu wengine yani unajua mtu mwingine anaweza kuogopa kumsaidia mtu mwingine kwa sababu anaona nini hichi.
Kwani Diamond na Harmonize nani anaanza kidogo kumchokonoa mwenzake?
Kwenye nini? Sorry. Hello?
Sawa, tupo na DULLVANY tunapiga naye story hapa. Nadhani kuna vitu vingi ambavyo atashare nasi ndani ya PTV Tanzania. Nadhani juzi sawa, baada ya ule mvutano Diamond akasema hivi, basi nakupa maua yako Harmonize. Diamond akasalenda kwa Harmonize.
So vibaya kuwa mjinga wakati unajijua wewe sio mjinga. So vibaya. Yaani mtu ukishajijua mimi sio mjinga. Lakini kuna mtu sasa anataka mimi nionekane mjinga ili aonekane ndo noma. Haya, mimi mjinga alafu wewe noma. Ila ukiangalia kabisa yani Nasibu ni mtu mwingine bana. Yaani hata kumkompea na huyo nani sijui haileti maana.
Huyo nani sasa?
Simjui.
Sema Diamond naye kama amezidi hivi, kila siku nimemtoa Harmonize, nimemtoa Harmonize. Ndio hiyo kauli ambayo ilikuwa zito kidogo. Sasa Harmonize kasema hivi, Diamond kama mmenitoa sawa inatosha, lakini sio kuzungumza kila siku nimekutoa, nimekutoa, nimekutoa.
Anataka zungumzaje? Bana, hebu tuachane na huyo mtu bana.
Tuzungumzie ya Sarah basi. Nadhani uliona juzi mwanamuziki Diamond Platnumz alivyompandisha jukwani aliyekuwa mpenzi wake wa zamani Sarah, ambaye alisababisha mpaka Diamond katunga wimbo nenda kamwambie. Ulionaje ile?
So mbaya kwa sababu ameonyesha ku appreciate na nenda kamwambie ndo ngoma ilomtambulisha pia vizuri zaidi Diamond. Kwa hiyo sio vibaya kuonesha kitu kama kile. Mimi naona ni sawa tu.
Maoni ni kwamba Diamond labda anataka kurudisha moyo kwa mpenzi wake wa zamani, na ndio maana kinachoendelea sasa hivi kwamba Zuchu amemind kweli kweli, kupelekea mpaka Zuchu anataka kuondoka pale.
Wewe mwanaume, mimi mwanaume, kwenye kitu ambacho mtu unataka kukirudishia moyo huwezi kukifanya hadharani. Lazima utakificha ficha kwanza. Kwa hiyo ukiona mtu anafanya hadharani vile ujue yani ni kwa ajili tu ya labda support na kunini sijui, lakini nothing. Mimi naona hamna kitu chochote.
Diamond alimsifia sana Sarah kwamba nilikuwa namuona kama Beyonce huyo miaka hiyo.
Alimsifia miaka hiyo. Kwa hiyo maana yake labda alikuwa anamuona Beyonce miaka hiyo. Sasa hivi sana mpenzi wake jamani. Sasa hivi Diamond sana mwanamke wake.
Ni nani?
Si Zuchu au?
Zuchu. Huu mvutano huu inakuwaje huu kwamba Zuchu hajapenda Sarah alivyomkumbatia Diamond? Unajua uliona the way Sarah alivyomkumbatia pale jukwani? Yaani amemng'ang'ania Mondi wala.
Mimi nadhani hapo no comment. No comment, no comment kabisa. Tuwatafute kina Diamond tuwaulize. Yeah, no comment.
Nadhani labda Zuchu kama kweli anataka kuondoka pale huko anakoenda, anaweza kawa na amani kama aliyokuwa nayo pale kwa Diamond Platnumz.
No comment. No comment, yeah.
Diamond bwana akasema kwamba mwaka huu ana collab nyingi kweli kweli na wasanii kutoka Marekani.
Kwa nini Diamond unaonaje? Msanii mkubwa anaweza kupata collab na mtu yoyote anayemtaka. Kwa hiyo mimi naamini hilo.
Kwa hiyo mwanamuziki mkubwa wa Tanzania ni Diamond Platnumz.
Wapo wengi wanaofanya vizuri, lakini Diamond ni miongoni mwao. Yeah.
Nakumbuka kuna interview moja ambayo ulizungumza kwamba haumfahamu mwanamuziki anaitwa Harmonize. Nadhani wengi walikukosoa kwamba DULLVANY akili zimeruka.
Kuna watu wenyewe wengine mimi hawanifahamu. Kwa hiyo usishangae mimi nikisema simfahamu mtu, kwa sababu kuna watu wengine mimi hawanifahamu. So kila mtu unayemjua wewe, mimi naweza nikamjua.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.